Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imesitisha utoaji huduma kwa taasisi ya TSSF inayojinadi inaweza kutoa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu, huku ikiliagiza jeshi la polisi kuwashikilia watendaji hao kwa ajili ya upelelezi zaidi. Naibu Waziri wa Elimu William Tate Ole Nasha ametoa maagizo hayo mbele ya waandishi wa habari mjini Dodoma, akisema wamejiridhisha kwa kiasi kikubwa taasisi hiyo haina uwezo wa kutoa mikopo kwa wanafunzi, bali wanatumia mwamvuli wa mikopo kutapeli wananchi. Naibu waziri huyo amesema TSSF imesajili jumla ya wanafunzi 198 ambao wapo katika vyuo mbalimbali wakiahidiwa kupewa fedha wakati taasisi hiyo haina uwezo huo. Alan Silvery anayo taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Siku za hivi karibuni, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako akiwa bungeni alikanusha uwepo wa taasisi inayojihusisha na ukopeshaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Lakini leo hapa mjini Dodoma, naibu waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Ole Nasha ametolea ufafanuzi kuhusu taasisi hiyo na kuagiza jeshi la polisi kuwatia nguvuni wahusika wa taasisi hiyo.
Kuanzia leo taasisi ya Tanzania Social Support Foundation inasimamishwa kutoa mikopo au kufanya mchakato wote wa kujaribu kutoa mikopo. Na viagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuanzia dakika hii wawatie nguvuni viongozi, watendaji wa taasisi ya Tanzania Social Support Foundation.
Mkurugenzi wa taasisi hiyo Donat Sala amepata nafasi ya kuzungumzia tuhuma hizo huku akiahidi kuwa wamesajiliwa kisheria, jambo ambalo naibu waziri hakuridhia.
Hakuna hata shilingi 10 iliyotumika. Na la pili, tunao uwezo wa kuhakikisha kwamba ndani ya muda ambao serikali itasema kwamba fedha hizo zirejeshwe, ziweze kurudi na taratibu nyingine ziweze kuendelea.
Dakika chache tu mara baada ya naibu waziri kutolea ufafanuzi swala hilo, vyombo vya ulinzi na usalama vilifika katika ofisi za naibu waziri Ole Nasha na kuwatia nguvuni wahusika wa taasisi hiyo ambao wanajihusisha na masuala ya utoaji wa mikopo, ambapo wametiwa nguvuni kwa ajili ya upelelezi zaidi. Hata hivyo, naibu waziri ametoa wito kwa taasisi ama watu wanaojihusisha na masuala ya utapeli kuacha tabia hiyo mara moja kabla hatua za kisheria hazijachukuliwa.